Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Ni novela ya gredi ya saba, novela ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya maudhui ambayo mwandishi huyu Assumpta K. Matei ambayo amesawiria ama ameratibu ili wasomaji wa kazi hii waweze kufahamu. Kumbuka katika uchambuzi wa novela hii dhana ya maudhui, katika kipindi cha kwanza tuliweza kuangazia maudhui kama ulaguzi wa watoto, tukaangazia utabaka, tukaangazia dua, lakini pia tukaangazia umaskini. Hivyo katika kitengo hiki tutaangazia maudhui ya teknolojia, ugonjwa, elimu na ushauri. Kaa kidete ili tuweze kufahamu maudhui haya jinsi yalivyosawiriwa katika novela hii. Karibu msikilizaji wangu tuweze kufahamu nini haswa ambacho kimezungumziwa katika maudhui haya. Mwanzo tutaanza na maudhui ya teknolojia, na teknolojia huhusisha matumizi ya gharabu ya simu, simu za rununu ama simu ya rununu, matumizi ya runinga na labda mitandao katika ile ambacho inajulikana kama tehama ama teknohama. Sasa ni baadhi ya hayo mambo ambayo tutaweza kuyaangazia. Kwa mfano katika ukurasa wa 7, Herina alipenda kuhudhuria ibada kwenye mtandao. Ni jambo ambalo huyu Herina alipenda sana kulifanya. Kumbuka Herina ni mojawapo wa mhusika katika novela hii. Kumbuka Herina ni mwanawe Bi Makali na mzee ama bwana Makali. Sasa alipenda sana kuhudhuria ibada kwenye mtandao. Sasa matumizi ya mtandao hapo ni dhana ya teknolojia kama inavyoonyeshwa katika ukurasa wa 7. Lakini Bi Makali anashangaa kwa nini mume wake hajampigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Kumbuka ni jambo ambalo ni lile la huyu mzee Makali ama bwana Makali kutokuwa nyumbani. Tukasema kwamba simu yake haikuwa inaenda, kukaa kuna matatizo ya shughuli za mtandao hapo, hakuwa anapatikana kwa sababu huyu bwana Makali samahani, alikuwa anafanya shughuli za ujenzi. Sasa anashangaa huyu Bi Makali, mbona bwana Makali hajampigia simu na kuna jambo zito kama hili. Jambo zito ambalo linazungumziwa hapa pia ni huyu Dina akuja kumchukua Herina, na anasema kwamba alishangaa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba amejifunga masobo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote hata huyu binti yake wamesoma hadi watakapotaka. Sasa ni masuala ya teknolojia hapo. Huyu bwana Makali hakuwa anachukua simu alipokuwa anapigiwa, lakini pia tunaona kwamba maeneo yake hayakuwa na huduma hizo, na wanafunzi walipiga soga kupitia WhatsApp. Sasa ni huyu tuseme mwandishi anatuambia baadhi ya wanafunzi walikuwa tayari wameshabuni makundi ambao walikuwa wanazungumza wakitumia mitandao ya kijamii kwa mfano WhatsApp, na ni jambo ambalo Herina analiona kwa sababu yeye ana kiu cha kusoma. Anasema walihamasishana hatua zao katika kujitayarisha kwa awamu nyingine katika elimu yao. Wengine walipiga ama walipigwa picha wakiwa na wazazi au walezi wao katika maeneo mbalimbali walikoenda kununua vitu au kupata huduma mbalimbali. Walitarajia kuwaonyesha wenzao picha hizo watakapokutana. Wengine hata walitaka kuzituma kwenye kumbi zao za WhatsApp, lakini walichelea. Sasa ni jambo ambalo linaelezwa hapo kwa sababu kila mwanafunzi alikuwa na furaha ya kujiunga na shule baada ya kumaliza mtihani wa tathmini ya gredi ya 6. Sasa kila mwanafunzi alikuwa amejitayarisha na aka kwamba wameshabuni kundi la WhatsApp, kwa hivyo wanawasiliana aghalabu wajitayarishe kwenda katika shule za upili hapo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaelezwa. Lakini Herina alikifungulia kiredio cha rununu yake ili kusikiliza Taarifa ya habari. Sasa anajaribu kufahamu kwamba nini haswa ambacho kinaendelea katika maeneo hayo mengine. Kumbuka huyu shangazi yake Dina tayari ameshazungumza na Bwana Makali na kwamba huyu Herina atatafutiwa kazi maeneo ya mji wa matarajio. Sasa huyu Herina hataweza kwenda shule. Sasa tunaona kwamba anafuatilia maneno yote, mambo yote ambayo yanafanyika huko nje kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona kwamba anafungulia kijiredio chake cha rununu ili aghalabu kuweza kufuata matukio yote yaliyokuwa yakifanyika. Na anasema kwamba hapo Herina alisikia wazazi wakihimizwa wawapeleke watoto wao shuleni. Kiredio kilisema kwamba mzazi yeyote ambaye atapatikana akimzuia mtoto wake kujiunga na shule atatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Na tunaona kwamba Herina aliposikia kauli hii ya mwisho alikizima kiredio ghafla na kuinuka kuelekea chumbani mwake. Mama yake alijua kwamba kauli hiyo ilikuwa imemtonesha kidonda mwanawe. Sasa ni huyu Herina anaposikiza kiredio hapo anakizima mara moja, halafu anaenda chumbani, na ni jambo ambalo tunaona kwamba Bi Makali analiona kwamba ni kama linamsumbua. Na Herina anatafuta wimbo moja kwenye mtandao wa YouTube. Ni jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 40. Anasema kwamba aliupenda wimbo huo si kwa sababu ya mdundo wake tu, bali pia kwa maneno yake ya kutia tumaini. Mstari wa kwanza wa wimbo huo ulisema, umenitoa mbali Mungu, umenishika mkono. Na tunaona kwamba aliucheza wimbo huo kwa sauti ya chini. Wimbo uliimbwa kwa kasi ambayo ilimwezesha kucheza chezesha viungo vyake vya mwili. Hata baada ya saa moja tu alikuwa tayari ameipasha misuli yake joto ya kutosha. Tunaona kwamba ni wimbo ambao ameutoa kwenye mtandao wa YouTube na anasikiliza. Sasa hapo kuna matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa hapo ni dhana ya teknolojia. Lakini Herina alisakura mtandao ili kuweza kujua tofauti iliyopo kati ya usafiri wa daraja ya kwanza na business class. Hapa kumbuka ni huyu Herina wakiwa na shangazi yake kwa jina Dina, na wako katika shughuli za kuelekea maeneo ya mji wa matarajio. Na anasema kwamba huyu shangazi yake kwa jina Dina alikuwa tayari amechukua ama amekata tiketi za gari la moshi ama treni, na akaa kwamba huyu Herina amejipata katika kitengo cha business class. Sasa anaingia kwenye mtandao hapo ili kuangalia nini haswa kinafanyika katika eneo lile ama business class inamaanisha nini. Anasema shangazi alikuwa amekata tikiti ya kusafiria katika daraja ya kwanza. Herina alisikia shangazi akisema kwamba daraja hii ilikuwa inaitwa business class, na tunaona kwamba alikuwa tayari amesakura kwenye mtandao na kugundua kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya vitengo hivi vilikuwa ni ndogo mno. Herina alikuwa ametengewa kiti kilichokuwa kwenye dirisha. Sasa akawa kwamba anaenda kwenye mtandao, anasakura, anatafuta, anatafiti ili ajaribu kujua tofauti ni ipi. Lakini pia tunaona kwamba aliketi karibu na dirisha, na tunaona kwamba baadaye mhudumu wa treni akawa kwamba anamletea sharubati hapo. Lakini sauti ya mhudumu ilisikika kupitia kifaa cha kidijitali, jambo ambalo linazungumzwa katika ukurasa wa 52. Kumbuka ni mhudumu ambaye alikuwa anasema kwamba tumefika kituo fulani hadi kituo kingine. Kwa hivyo akawa kwamba anazungumza akitumia kifaa cha kidijitali ili aghalabu kuwafahamisha wasafiri kwamba ni nini kinaendelea na pia kuwafahamisha kwamba hatua ambayo wanaendelea kupiga. Kumbuka safari ya kutoka maeneo ambayo kina huyu Dina na Herina walikuwa wanatoka wakielekea mji wa matarajio, aghalabu ilikuwa ni safari ndefu sana. Sasa wakawa wanazungumza hapo. Kwa hivyo na Herina anapiga picha mandhari kwa kutumia kamera yake ya simu. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo katika ukurasa wa 54. Kumbuka hapa treni lilikuwa linapita maeneo ambayo vina vichaka, vina misitu. Kwa hivyo hapa huyu Herina akawa kwamba anapiga picha nyingi hapa na pale ili aghalabu aweze kuzihifadhi. Na katika shughuli za kuhifadhi picha hizi alikuwa aende aonyeshe ndugu zake atakaporudi, lakini pia aweze kuonyesha mamake. Na jambo lingine hapa ni kwamba Herina alikuwa amesoma katika mtandao kuhusu hali ya anga ya mji wa Matarajio, kumaanisha kwamba tayari alikuwa amefanya utafiti wake kuhusu hali ya anga ya maeneo haya ya mji wa Matarajio, na tayari alishakuwa amejua kwamba ni maeneo yepi, ni nini hasa inaendelea huko. Je, ni maeneo ambayo yana baridi? Ni maeneo yepi haya ambayo labda katika mji wa Matarajio labda angeenda kupumzisha mawazo yake. Kwa hivyo tayari alikuwa amefanya utafiti ama alikuwa amefanya utafiti ama alikuwa amejaribu kusakura katika mtandao wa kijamii, samahani, katika mtandao hapo. Herina anampigia simu mamake, ni jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 61 hadi hapo 62. Na nasema usiku huo kwa mara ya kwanza tangu jahazi la elimu ya Herina kugonga mwamba, Herina aliwasiliana na ndugu zake. Aliwaambia kwamba tayari alikuwa ameondoka nyumbani na kwamba walihitaji kutafuta muda wa kutembea, walihitaji muda wa kutembelea mama yao. Usiku huo huo Herina tuna kwamba aliweza kumpigia mama yake simu na akaa kwamba anamhakikishia kwamba angefanya kazi kwa bidii ili awe kiumbe wa kutegemewa. Na tunaona kwamba Herina baadaye aliweza kulala usingizi wa pono na hapo akaweza kuota ndoto ambayo tutasimulia wakati mwingine. Lakini pia Herina hakujua kwamba Jemima alikuwa amempigia simu mamake ili aabiri gari hadi mji wa Matarajio, jambo ambalo Herina aliona kwamba ni kama ameshtukiwa. Dina na wageni wake walienda kujitazamia kiruninga chake kwenye chumba chake. Ni jambo ambalo linadhihirika wakati huyu Dina anawakaribisha Bi Makali na Herina nyumbani. Tunaona kwamba wanaenda kutazama kijiruninga ama kiruninga ambacho kilikuwa maeneo ya huyu shangazi Dina, na wanatazama hiyo runinga ili aghalabu waweze kufahamu nini kinaendelea katika mazingira hayo. Baadaye tunaona kwamba wanapika na baada ya kupika chajio kinapakuliwa na wanaanza kula chajio kile. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Tuangazie maudhui ya ugonjwa, na ugonjwa unaangaziwa katika novela hii ya Mji wa Matarajio katika vitengo mbalimbali. Kwa mfano, kuna ugonjwa ambao unamkumba huyu mwanawe Jemima. Kumbuka mwanawe Jemima anajulikana kama Jeff. Tutakuja kugundua kwamba ni ugonjwa upi ambao unamkumba mtoto huu, lakini Jeff ana ugonjwa unaosababisha kudhoofika kwa mifupa, na tunaona kwamba ni jambo ambalo linamsumbua sana Jemima, na akawa hawezi kutembea wakati unaofaa. Sasa huyu ni Jeff. Hata meno yake hayakuota ama hayajaota. Sasa ni maelezo ya Jemima, anasema ndiyo amepata jino lake la kwanza mwezi huu. Ilibainika pia kwamba mtoto huyu alikuwa na tatizo la kuzungumza. Tumejaribu sana kumsaidia. Sasa ni mazungumzo kati ya Jemima na Herina, na anasema kila siku tatu kwa juma daktari wa mifupa huja humu kumfahamisha ama kumfanyisha mazoezi ya viungo. Isitoshe tumemtafutia daktari wa usemi, anaendelea kuimarika japo polepole. Nionavyo. Hata hivyo, tatizo kuu la mtoto huyu ni kupata mtu wa kumsaidia. Mimi binafsi huwa naye muda mwingi. Hata hivyo, wakati mwingine kazi yangu hunilazimu kuwa nje nikiwahudumia wagonjwa. Wakati kama huu mimi humwacha na wafanyakazi. Inasikitika kwamba hali yake inawafanya wafanyakazi wengi wasitulie hapa kwa kuhisi kwamba anawafunga. Nimejaribu wafanyakazi wa kike na wa kiume, hali imekuwa hivi hadi nilipomlilia rafiki yangu mmoja nitafutie msichana wa kutegemewa. Sasa ni huyu Jemima anazungumza na Herina akimwambia kwamba nimekuwa nikitafuta mtu ambaye atakuja kuangalia mtoto wangu, lakini wanapokuja wanaenda, wakuja wanaondoka. Sasa na ni jambo ambalo linasababisha huyu Jemima labda mwanzo ashindwe kumwamini huyu Herina, na anasema kwamba huenda basi ukanifanya kama watu wengine. Mwanzo huwa anakuja wakifikiri kama nikifikiri kwamba watanisaidia, lakini baadaye huwa wanaondoka. Lakini tunaona kwamba hii inakuwa ni kinyume kabisa, kwa sababu baada ya huyu Jeff kuwa katika udhibiti wa Herina anasaidiwa, anaweza kutembea, tunaona kwamba anaimarika kila wakati, na baadaye ni jambo ambalo linakuja kusuluhishwa, jambo ambalo linashtua sana huyu Jemima hadi inafika mahali Jemima anamuuliza Herina kwamba iwapo amewahi kuwa na stadi ama na mafunzo jinsi ya kuangalia watoto kama hao. Kwa hivyo kuna dhana ya ugonjwa ambao umemkumba huyu mwanawe Jemima kwa jina Jeff. Lakini Daktari Jemima alikuwa akimfanyia upasuaji mzee mmoja ambaye alikuwa hospitalini kwa zaidi ya miezi 6. Huyu Jemima tunaambiwa kwamba alikuwa akijaribu kumhudumia huyu mzee ambaye alikuwa hospitalini zaidi ya miezi 6, na mzee huyu alikuwa ameumia kutokana na ajali mbaya alipokuwa katika shughuli zake za ujenzi. Na mzee huyo alipoletwa kwenye hospitali ya umma alikuwa katika hali mahututi. Alikuwa amevunjika miguu yote miwili na mikono na mkono wa kushoto. Kichwa chake kilikuwa kimefura mithili ya hamira. Ilihofiwa kwamba alikuwa na maumivu kichwani, lakini x-ray ilionyesha kuwa hakukuwa na haja ya kuhofu. Naona kwamba baada ya upasuaji wa matibabu ya muda, mzee huyo alipata afueni. Aliwaza ama aliweza hata kujisogeza bila kutumia kiti cha magurudumu. Hata hivyo, uchunguzi zaidi ulibainisha kwamba mzee huyo alikuwa na uvimbe katikati ya mbavu kwenye sehemu yake ya kushoto. Sasa hapo kuna maudhui ya ugonjwa. Sasa tunaambiwa kwamba huyu Jemima alikuwa akimhudumia mzee mmoja ambaye alikuwa hospitalini kwa miezi 6. Tunaona kwamba alikuwa ameumia kutokana na ajali mbaya alipokuwa akifanya shughuli zake za ujenzi. Hapo kuna maudhui ya ugonjwa, lakini pia kuna maudhui ya ugonjwa katika ukurasa wa 91. Hapo ni mzee Makali yupo hospitalini. Kumbuka huyu mzee Makali ni babake Herina. Huyu ni mume pia, mume wa Bi Makali. Tunaambiwa kwamba yuko hospitalini na tunaambiwa kwamba alikuwa amefika hospitalini na ilitokana na ajali, na ilikuwa ni ajali, na bila shaka ajali haina kinga. Kwa hivyo ni ajali ambayo ilikuwa imesababisha huyu mzee Makali aweze kuletwa hapo hospitalini. Na kuna maelezo hapa ya mzee Makali, anasema nimefanya kazi hii ya ujenzi maisha yangu yote, nimeteleza na kuanguka hapa na pale. Hata hivyo, anguko la wakati huu lilikuwa limetumwa na mjumbe wa kifo. Sijui kwa nini likaja mara tu baada ya kupokea ujumbe kuhusu kufaulu vyema kwako. Hata hivyo, namshukuru Mungu ama namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia Msamaria mwema mwenye aliyenitoa huko nilikokuwa nikijenga na kunileta kwenye hospitali hii. Bila huyo ningekuwa nikisimulia kisa tofauti. Pengine mke wangu huyu hata asingefikwa na mwili wangu ili kuuzika. Sasa ni huyu mzee Makali tunaona kwamba yuko hospitalini na anahudumiwa na Daktari Jemima. Kwa hivyo hapo kuna maudhui ya ugonjwa. Msikilizaji wangu, tuangazie maudhui ya elimu, na hapa tutaangazia elimu hususan ya huyu msichana kwa jina Herina. Na Herina alikuwa amefanya vyema katika tathmini ya kitaifa ya gredi ya 6. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo kwamba alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaeleweka kuwa ndoto ambayo isingeweza kutabirika. Sasa ni maswala na elimu. Lakini Bi Makali anamjulisha Dina kwamba mwanawe ana kiu cha elimu. Hapa kwamba huyu Dina anaambiwa kwamba mwanangu angependa kuendelea na masomo kabisa, na hatuna furaha unaposema kwamba unataka kumchukua. Herina alikuwa amehifadhi vitabu anasema Herina alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina. Anaona kwamba vitabu hivi alivipenda sana kwa sababu alikuwa anavisoma. Anasema kando ya kimeza hicho palikuwa na kikabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina, si vya hadithi, si vya mashairi, si vya masuala ya mazingira na mali asili. Kila mara alipovitazama vitabu hivi, machozi yalimtiririka. Aliona elimu yake kama iliyoanza kuzikwa katika kaburi la sahau. Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuvisoma. Alilolijua ni kwamba hakuna binadamu awe duniani au akhera ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Sasa ni huyu Herina anasema kwamba hata ingawa Wataenda na shangazi yake Dina. Sasa yeye huenda akasoma ama akasoma na pia akaweza kubeba vitabu hivi, na tunaona kwamba hangeweza kutenganishwa na elimu yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo linasimuliwa hapo. Lakini ndugu zake Herina walikuwa wametoka chuoni kuja kumsindikiza hadi shuleni. Sasa hawa ndugu zake tayari walikuwa wamekuja ili kuhakikisha kwamba huyu Herina baada ya kumaliza gredi ya sita ama mtihani wa tathmini wa gredi ya sita angeweza kwenda shule. Na anasema furaha yao ilitumbukia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarisha dada yao. Familia nzima ilishangaa. Baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Lilobaki moyoni ni ule ujumbe ambao baba yake alikuwa amempa shangazi Dina. Kwa hivyo walikuwa tayari wamejitayarisha kuja kumpeleka shuleni, lakini huyu mzee Makali ama bwana Makali alikuwa tayari ametoa maagizo kwamba hana hela na kwamba Herina achukuliwe na shangazi Dina. Lakini wanafunzi wana kiu ya elimu, jambo ambalo linasimuliwa katika ukurasa wa 15. Nasema wao wameenda kuizima kiu yao ya elimu. Sasa ni maelezo ama ni mawazo ya Herina akisema kwamba yeye hataweza kwenda shule, lakini anapoangalia wanafunzi wengine jinsi walivyojitayarisha, anasema wao wana kiu ya elimu. Na tuangazie maudhui ya ushauri, na ushauri ni katika hali ya kumpa mtu nasaha ili agharabu kumtakia mambo mazuri katika maisha yake. Na tunaona kwamba wazazi walihimizwa kuwapeleka watoto wao shuleni, na kwamba wazazi ambao agharabu wangekiuka tuseme wangekiuka agizo hilo wangechukuliwa hatua kali za kisheria. Ni jambo ambalo lilikuwa linapitishwa kwa wazazi kupitia agharabu redio na vyombo vingine vya kupitisha habari. Kwa hivyo wanaambiwa kwamba wapeleke wanafunzi wao shuleni, na inasemekana kwamba iwapo basi wangekiuka dhana hiyo ya kuwapeleka wanafunzi wao shuleni ama watoto wao shuleni, basi wangeweza kutiwa mbaroni na kwamba adhabu ingeweza kupatikana hapo, kumaanisha kwamba mkono wa sheria ama serikali ingeweza kuwachukulia hatua wazazi ambao hawangewapeleka wana wao ama watoto wao shuleni. Lakini Herina alizidi kujishauri na kujishawishi kuangaza macho mbele, hata ingawa kwamba alikuwa anaona kwamba hataweza kuendelea na shule, kwamba babake hana pesa. Huyu shangazi Dina anamchukua aende maeneo ya mji wa matarajio afanye shughuli za kutafuta hela ama shughuli za ajira. Tunaona kwamba hata ingawa kulikuwa na changamoto hizo, aliweza kujishawishi na akaangaza macho mbele. Kwa hivyo anajishauri ndani yake, anajipa tuseme mawazo, anajitia nguvu na kusema kwamba mimi kwa njia moja au nyingine nitahakikisha kwamba ninafanya kile ambacho nafanya ili niweze kujiendeleza. Anasema haidhuru kwamba alikuwa mchanga mno, itamlazimu ajikune ajipatapo. Alijiambia kwamba angefanya kazi ambayo angepewa, bora isiwe ni ya kumvunjia heshima. Tangu hapo alikuwa amejifunza kusaidia ama kusaidia katika kazi mbalimbali za nyumbani. Hata shuleni walikuwa wamejifunza kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wametengeneza mazingira mazuri ya kusomea. Angetumia stadi hizo kujiendeleza huko alikokuwa anaenda. Huenda hata asikae mjini kwa muda mrefu. Akizihifadhi vyema pesa ambazo angelipwa, angeweza hata kujiunga na shule ya upili. Kwa hivyo hapo anajishauri kwa njia moja au nyingine, jambo ambalo linaelezwa hapo. Kwa hivyo msikilizaji wangu, ni kushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Tumeweza kuangazia maudhui hayo katika kitengo hiki ama sehemu ya pili. Kumbuka katika sehemu ya kwanza tuliweza kuangazia maudhui kama ulaguzi wa watoto, lakini pia tukaangazia utabaka, dua na umaskini. Sasa hapa tumeweza kuangazia baadhi ya maudhui hayo, na nisema kwamba ni furaha yangu kuhakikisha kwamba watu ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, aghalabu wanafunzi ama pia walimu, wanaweza kupata jambo moja ama mambo mawili ambayo kwa njia moja au nyingine yataendeleza uelewa wao wa fasihi katika kitengo hiki cha sekondari msingi. Kumbuka ni matini ya sekondari msingi. Ni kushukuru sana na niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza, na hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza Alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.